Ushindi huu kwetu ni muhimu na una maana ya kwamba ndani ya taasisi yetu ya TRA tuna wataalamu wabobezi katika fani ya uhasibu ambao wanafunga hesabu zetu kwa viwango vya kimataifa, ambao pia inasaidia kuwahakikishia na kuwapa uhakika walipa kodi wetu kwamba ndani ya TRA kuna utaalamu wa kutosha ambao unawasaidia katika kutatua changamoto mbalimbali za kulipa kodi.
Sisi kama TASAC tuna mabadiliko mengi sana ambayo yanatokea ya kiteknolojia kidunia. Kwa mfano sasa hivi kuna nchi zinatumia droni kwenye maboya ya droni. Sasa hivi tunafikiria kutumia smart, kutumia meli ambazo hazina rubani. Kwa hiyo hivyo vyote hivi vifanyike, ni lazima sasa hesabu zako ziwe vizuri na ziweze kuendana na maamuzi ambayo taasisi inaweza kafanya. Kwa hiyo lazima sasa tuwaridhishe mamlaka mbalimbali za kidunia ambazo zina ili bahari yetu iwe salama, lazima pia hesabu zetu ziwe na viwango vya kimataifa. Kwa hiyo ndio maana tunatoa thamani kubwa sana kwenye uandaaji wa hesabu kwa viwango vya kimataifa.
Mamlaka inashukuru sana serikali ambayo imekuwa ikituwezesha, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo ametuwezesha katika masuala mazima ya kifedha. Na tunawashukuru timu nzima ya mamlaka ukianzia kwa Kamishna Jenerali ambaye ndio accounting officer mwenyewe, lakini timu ya wahasibu ikiongozwa na chief accountant wetu pamoja na chief internal auditor na timu yake yote kwa ujumla, ambao wamewezesha mamlaka kuweza kufanya kazi zao kwa weledi na kutumia pesa za serikali katika mazingira ambayo ni sahihi na kwa mujibu wa mwongozo wa pesa wa kihasibu ambao unaitwa IPSAS.